Haya, ni wiki nyingine ya Europa. Europa ambayo wiki iliyopita tulishuhudia michezo kadhaa pale, nikakutabiria vizuri kabisa, mambo yalikwenda kama tulivyokuwa tumepanga. Licha ya kuwa baadhi ya michezo ambayo nilikwambia usiguse pia, labda kama uliigusa wewe utakuwa ulijichanganya, mfano game ya PAOK dhidi ya FCSB, ndio washauri sana. PAOK alikuwa nyumbani pale, lakini alipata adhabu 2-1. Kwa hiyo hata leo pia tunakwenda kwa nidhamu ya hali ya juu. Mimi nakuchagulia game sita, game ambazo hizi zinatabirika na pengine unaweza ukajua kwamba unaweza ukawekaje. Sasa leo pale pana michezo ya kutosha. Pia hata conference pia itakuwa inaendelea pale. Pia nitakuchagulia mchezo mmoja, mchezo wa vijana wa kutoka pale nchini Hispania, Real Betis wakiongozwa na mwamba Antony akitokea pale Manchester United. Sasa michezo ya leo bwana, mimi nimekuchagulia michezo mitano kutoka pale katika Europa, lakini pia huo mmoja wa sita utatokea pale katika Europa Conference, I mean UEFA Conference. Sasa ni kwamba game ya kwanza ni game ya Porto dhidi ya Roma, ambapo Roma atakuwa nyumbani. Game ya ugenini ilisha 1-1, lakini Roma alikuwa amepata kadi nyekundu. Bonge moja ya game Porto alikaza sana, lakini mambo yakawa magumu. Kwa hiyo tutegemee kuona mchezo wa tofauti siku ya leo, tutaenda kuzungumza hapa. Lakini pia vijana wa Ajax wao watakuwa nyumbani wakimkaribisha Union Saint-Gilloise ambaye kidogo amekuwa tia maji tia maji sana. Game ya kwanza aliadhibika 2-0. Kwa hiyo leo Ajax yupo nyumbani, ugenini ameshashinda, kwa hiyo tayari analinda alichonacho. Tutazungumza hapa vizuri kwamba game pengine ikaweza kuishaje. Haya, lakini pia game nyingine itakuwa ni game ya Galatasaray dhidi ya AZ Alkmaar. Tayari adhabu ameshaipata Galatasaray mabao 4-1. Kwa hiyo sasa leo pengine mambo yanakwenda kuwaje? Galatasaray anakwenda kujitafuta, anaweza kafanya comeback ikafika 4-4, mambo yakawaje? Tutakwenda kudiscuss hapa vizuri sana. Lakini pia game nyingine ambayo mimi nimeona nikuchagulie ya vijana kutoka pale nchini Hispania, Real Sociedad pia watakuwa nyumbani, ugenini tayari wameshaonyesha kiwango kizuri, kwa hiyo nyumbani inakwenda kuwaje? Twende tukadiscuss. Haya, pale pia Europa Conference kama nilivyokuambia, nitakuchagulia game, I mean UEFA Conference, nitakuchagulia game ya vijana wa Real Betis wakicheza na KAA Gent ya pale nchini Ubelgiji. Tutaanza na game ya kwanza, game ya Roma dhidi ya FC Porto. Najua Porto siku ile alicheza vizuri sana lakini mambo yakawa magumu. Roma leo ipo nyumbani, kwa maana yake Roma kupata goli ni kitu ambacho kitakuwa hakizuiliki. Kwa hiyo moja kwa moja tunamgarantii Roma pengine akapata ushindi wa moja kwa moja, lakini kwa kujilinda ni Roma apate goli, Roma double chance, hizo ni option nzuri sana. Haya, lakini pia vijana wa Ajax ugenini wameshashinda 2-0. Pengine game ya leo ikaisha hata sare kwa sababu tayari wale vijana hawana cha kupoteza. Union Saint-Gilloise tayari wameshaadhibika, watakachukua kikifanya ni kulinda tu walichonacho. Lakini kwa siku ya leo moja kwa moja Ajax kupata goli na kwa pia kitu ambacho kuzuilika ni ngumu. Kwa hiyo Ajax apate goli, Ajax double chance. Kufungwa kwa Ajax leo pia itakuwa ngumu sana. Sawa. Vijana wa AZ Alkmaar dhidi ya Galatasaray. AZ Alkmaar ameshashinda 4-1 tayari, kwa anaingia kwa Galatasaray akijua kwamba hapa tayari nina advantage, natakiwa kulinda kile ambacho ninacho. Kwa hiyo game ya leo pengine ikaisha sare, lakini Galatasaray atakwenda kuforce kwa namna yote, atapata goli. Kwa hata kama itakuwa sare ni sare ya magoli, aidha 1-1, 2-2 au hata Galatasaray pia akashinda 1-0 au 2-0, lakini asifikie zile bao 4-1 kama alivyoshinda AZ Alkmaar. Kwa hiyo double chance kwa Galatasaray, lakini pia Galatasaray apate goli. Ndio, kwa option nzuri sana ni Galatasaray apate goli, anaweza kafungwa pia. Haya, sawa. Lakini pia game nyingine ni game ya pale kama nilivyokuambia, vijana wa Real Sociedad wao watakuwa nyumbani pale, wameshashinda ugenini, kwa hiyo leo guarantee kubwa pia wanaweza wakapata mchezo wakapata ushindi, lakini guarantee nzuri ni kwamba Real Sociedad apate goli, the same Real Sociedad pia double chance, kwa sababu mechi za marudiano hizi huwa zinatoa sana sare. Kwa hiyo pengine double chance kwa Real Sociedad, lakini pia Real Sociedad pia apate goli. Haya. Lakini pia game kama nilivyokutajia, nimekutajia game ya Galatasaray, nimekutajia game ya Ajax, nimekutajia game ya vijana wa Real Sociedad, nimekutajia game ya Porto na Roma, lakini game ya mwisho kwa Europa ni kwamba ni game ya vijana kutoka pale nchini, I mean kutoka wale vijana wa FCSB ambao walicheza na United siku ile, watakuwa na kibarua dhidi ya vijana wa PAOK, timu ya Mohamed Samaimini Mbwana Samatta, ya captain wa timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo Mbwana Samatta leo ana kibarua mbele ya FCSB wakiwa ugenini, wameshaadhibika tayari nyumbani bao 2-1. Kwa FCSB pengine leo anakwenda kupata ushindi mzuri tu kwa sababu PAOK amekuwa mbovu kwa FCSB. Kwa hiyo pengine tukashuhudia matokeo makubwa sana FCSB akipata ushindi mzuri. Kwa hiyo kwa guarantee ni FCSB double chance, FCSB apate goli. Hizo ndio option mbili ambazo unaweza kuzichukua kwenye hiyo game. Lakini pia game ya mwisho ni game ya vijana wa Real Betis. Wao watakuwa nyumbani dhidi ya KAA Gent ya kutoka pale nchini Ubelgiji. Wao bwana Real Betis moja kwa moja anakwenda kupata goli wakiwa nyumbani. Yeah.